Okay, bwana, karibu sana kwenye kurunzi letu kuhusiana na ukumbusho hapa na pale. Bwana, sasa hivi bwana, hali imekuwa tofauti sana kitambo na sasa hivi mambo yamekuwa yanaenda kama tofauti hivi. We kama umeshapata nafasi ya kuyaona hayo au hujapata nafasi ya kuyaona, hebu tukumbushane. Unajua kitambo kulikuwa na ile hali ya ukimwona mtu mzima mzazi amebeba mzigo, kuna hali ile ya kumpokea, yani unampokea mzigo mpaka anapokwenda unatua, unamshukuru na yeye anakushukuru pia. Lakini sasa hivi hali ile imekuwa haipo, imekuwa kuaminiana kudogo sana. Mtu anaweza akakupokea mzigo akaenda nao moja kwa moja. Hata wazazi wenyewe watu wazima wanashtuka, yani kwamba huyu kijana tena anautaka huu mzigo, hasa kina mama hivi vipima joto hivi ndo kabisa, yani taka mzigo wote, so utake kipima joto chake, kwa sababu kuna kuwa na vitu mule, simu nini, pesa nini. Sasa ukitaka kumpokea kile anakuwa na wasiwasi kidogo. Kwa hiyo sasa hivi tofauti na zamani, lakini zamani sisi tulikuwa tunawapokea vipima joto, unaingia navyo ndani unapeleka sawa, lakini sasa hivi imekuwa tofauti kwenye mizigo. Lakini vile vile pia zamani ukitaka kumtuma mtoto unatoka nje, mzazi anaangalia pale, we kaninunulie kitu fulani. Sasa hivi imekuwa tofauti, ukitoka nje kwanza unaangalia huyu mtoto namjua mzazi wake nani, anakaa wapi. La sivyo unaweza ukamtuma akaenda kununua kwa mzee sirudi. Umemtuma saa 3, ngoma inaenda saa 6, mtoto hajarudi na hujajua kwamba huyu anakaa wapi. Yaani sasa hivi tofauti na zamani. Kwa hiyo kwenye hali hata hiyo pia umakini unahitajika. Lakini nyingine zamani, kwenye daladala mkiingia mtu mzima akiingia wewe unanyanyuka kijana unampisha anakaa. Lakini sasa hivi vijana hao ndo wanaongoza, ni mnajifanya ana headphone zake kalala, anasinzia, ili mradi tu asimpishe mtu mzima. Yani mambo yamekuwa yanaenda tofauti na vile sisi ambavyo tulikuwa tunaona zamani yanaenda na sasa hivi yanaenda tofauti. Lakini kingine pia zamani na sasa kulikuwa na mzazi yani ukifanya mabaya nataka akupe radhi, lakini sasa hivi vijana hawaogopi kupewa radhi yani anaona akipewa radhi, zamani unakuwa chizi, unaokota makopo mtaani wanakushangaa, lakini sasa hivi kuokota makopo imekuwa ni moja ya ajira ambayo watu wanapata riziki pia na sio kwamba wale wanaokota kwamba watu wamepewa radhi. Sasa hivi watu wamekuwa hawahofii ile hali. Kwa hiyo kitambo na sasa vitu vimekuwa kama tofauti yani mimi wanavyoenda sasa hivi, yani hadi mimi mwenyewe sometime nakuwa nashangaa, yani kitambo mbona ilikuwa hivi, sasa hivi mbona imekuwa hivi jamani? Bwana, hii ishakuwa kazi sasa.